Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Mrembo na mmiliki wa maduka ya Niffer Outfit Store anaitwa Niffer Jovin, mwanadada ambaye nowadays amekuwa maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kinachompa umaarufu ni biashara anazofanya, lakini kubwa zaidi ni ile skendo ya kwamba anatoka kimahusiano na ALIKIBA. Hii ni story ambayo ilienda viral sana kama mwezi mmoja uliopita, na si mwezi mmoja tu, hata kabla ya mwezi mmoja huko nyuma, hizi stories za kwamba Niffer anatoka na ALIKIBA zishawahi kutrend sana kwenye mitandao. Sasa kila mara wanapoonekana kwenye picha au video yoyote na ALIKIBA, huwa habari zao ni kama zinaenda kufufuliwa upya. Kwa hiyo wana trend sana kila nyakati tofauti tofauti wanapoonekana pamoja Niffer na ALIKIBA. Lakini japokuwa hizo stories zinachukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kwamba Niffer na ALIKIBA na mahusiano, bado Niffer amekuwa akikataa hizo tuhuma na kusema kwamba yeye hajawahi kuwa na mahusiano na ALIKIBA. Mimi nimewahi kushuhudia interview zaidi ya tatu Niffer akisema kwamba hana mahusiano na ALIKIBA, isipokuwa ALIKIBA ni bosi wake na amewahi kumfanyia kazi mara kadhaa, na hapo ndipo palipokuja ukaribu wao. Mara ya kwanza Niffer anaulizwa about kukutana na ALIKIBA, alikutana wapi na nani aliyokutanisha. Niffer alisema kwamba aliyowakutanisha for first time yeye na ALIKIBA alikuwa ni mwanadada nandy, na of course Niffer hakuamini kwamba anaenda kukutana na ALIKIBA, na sio kukutana tu bali kwenda kukutana kikazi, kwa kuwa Niffer alikuwa anafanya biashara ya mavazi, lakini bado alikuwa hajawa mkubwa kama alivyo leo, ila wa kwanza kumwamini alikuwa ni nandy, artist nandy the African Princess ndo alikuwa wa kwanza kumwamini Niffer, na hivyo akampa jukumu la kumvalisha ALIKIBA, kumvisha katika wimbo wa Nibakishie, wimbo ambao ALIKIBA alifanya na nandy, na ulikuwa wimbo mkubwa sana, na hadi sasa ukiusikiliza wimbo huo bado unaendelea kuonekana kama umetoka jana. Ni wimbo mkubwa sana ambao nadhani hii katika zile tracks ambazo nandy anaziamini na anaziheshimu sana, like collaboration, yawezekana hiyo pia himo ndani. Sasa Niffer alitoa hizo story kwenye interview akiwa anahojiwa na waandishi wa habari, akiwa anajitetea kwa skendo hiyo ya kwamba yeye hana mahusiano na ALIKIBA isipokuwa tu amekutanishwa na ALIKIBA kupitia nandy na ilikuwa kikazi, na baada ya yeye kumvisha ALIKIBA, of course mavazi aliyomvisha yalimpendeza na ALIKIBA akafurahia kazi yake, na hapo ndipo alipobadilishana namba na wakaanza kuwa na maongezi hapa na pale, ila kikazi. Ukipitia ile video Nibakishie, ukiona unyama ambao ALIKIBA alivaa mle ndani ndio utaelewa Niffer anaposema kwamba alipomvisha ALIKIBA, ALIKIBA alipendezwa na mavazi yale, na Niffer alidai kwamba alipeleka mavazi akiwa ameambiwa kwamba ALIKIBA ndiye anayavaa, lakini bado alikuwa hajawahi kukutana na ALIKIBA ana kwa ana. Kwa hiyo alibeba mavazi kwa kukisia, yani kwa kuwa anavuta picha muonekano wa ALIKIBA anavyomuona kwenye videos na baadhi ya picha, akaona nikipeleka haya yatampendeza. Kwa hiyo alivyobeba hivyo, kwa kweli kwa bahati nasibu alivyobahatisha ALIKIBA alivyovaa akapendeza pia. Hapo ndipo ALIKIBA akafurahia kazi ya Niffer, na hapo ndipo akabadilishana namba na mazungumzo yao kama bosi na mfanyakazi yakaanzia hapo. Sasa licha ya hizo story, Niffer kuwa akikataa kwamba yeye ana mahusiano na Ali, na Ali pia akiwa anasema kwamba hizo habari ni habari tu za wazushi, lakini yeye ni mtu ambaye ana mkewe, ameoa na ana familia yake, kwa hiyo hana mahusiano na Niffer. Niffer bado anaendelea kupokea messages mbalimbali kutoka kwa mashabiki wa muziki kwenye mitandao ya kijamii, zaidi Instagram. Niffer anapoposti picha kali ni mara chache sana ukipitia posti zake ambazo anaposti nowadays, uangalie comment mwanzo mpaka mwisho, alafu usikute comment ambayo inamgusa ALIKIBA. Yaani katika comment kama zitakuwa ni comment 1000 basi unaweza kukuta hata 3-4 wamemgusa ALIKIBA. Katika wengi wanamgusa katika nyanja mbalimbali. Kuna ambao wanamgusa katika kumchokoza Niffer kwamba anawadanganya kwamba ana mahusiano na ALIKIBA. Kuna wengine ambao wanamuita chuma cha ALIKIBA, wengine yani kila mmoja ana comment about ALIKIBA lakini akimuhusisha kimahusiano na Niffer. Sasa kuna siku kama siku mbili zilizopita Niffer aliposti picha zingine mpya kali kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baada ya kuposti picha hizo, Niffer ameandika, hatufanani, mimi naogopa umaskini, wewe unaogopa kuachwa. Alafu akaweka emoji ya kama ya mapenzi hivi, kopa. Narudia ujumbe wa Niffer, alisema hatufanani, mimi naogopa umaskini, wewe unaogopa kuachwa. Sasa kwenye comment hapo kuna watu wengi sana ambao walimiminiza comment zao kuhusiana na hii post ya Niffer, kila mmoja akiongea la kwake, wengi wakimpongeza kwa sababu anaonekana kuwa fighter. Of course huyu mwanadada ana fight sana. Niffer ni mmoja kati ya mabinti ambao wanastahili kuwa mfano wa kuigwa kwa sasa, kwa sababu ni mwanadada ambaye kwa kweli skendo ambayo naweza kusema kwa lugha nyingine ndio mbaya ni ya labda kwamba ana mahusiano na Alikiba, na watu wengi wanaongea hiyo, lakini hakuna mwenye ushahidi. Hakuna ambaye amewahi kufuma picha zake na Alikiba wakiwa kimahaba, labda wakikiss, wakifanya nini, lakini ile kuonekana tu pamoja ndio hivyo, jambo lina viral. Lakini sana udada na trend kuhusiana na masuala ya mavazi, anauza mavazi mazuri, ana duka lake ambalo anafanya biashara mavazi, na of course wengi wametokea kumwamini, hata amekuwa akipewa ubalozi na kampuni mbalimbali, na kampuni zote hizo zinamwamini, na kwa kweli akikufanyia kazi kama balozi wako, kazi yako inaenda viral, Yani kama biashara zako zinatembea kweli kweli. Kwa hiyo watu wengi sana wanamsifia kwenye comment, watu wanasema Niffer, umependeza, unajua biashara, we mwanadada unapambana, Mwenyezi Mungu akubariki. Wengine wanagusia hii point ya mapenzi kwamba mabinti wengi siku hizi wamekuwa wakijikita kwenye mahusiano kuliko kuhangaikia maisha yao. Kwa hiyo iko hivyo, comment ni nyingi sana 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 za wadau ambao wamegusa haya maneno ya Niffer. Lakini kuna wengine ambao kama nilivyokuambia hapo nyuma kwamba hakukosi wale wa kugusia Alikiba. Kuna mmoja hapa amesema, da, kwa kweli Alikiba mnyama sana, si kwa mtoto huyu. Kuna huyu mwingine naona comment yake hapa amesema, kwa kweli nikimtazama huyu binti naona Alikiba najua kutafuta madem, sio kama yule ambaye yeye anaenda anachukua chukua tu bila kuelewa. Ukiangalia huyu binti anaonekana kabisa kwamba anaendana na Alikiba kuanzia kimuonekano na hata akili, na ndio maana anasema Kiba baili kwa sababu anatafuta pesa zake kwa jasho na hataki kuzitumia kiovyo ovyo. Hizi zote comment ambazo nimekusomea hapa, hizi mbili, Niffer hakureply, hakujibu. Lakini kuna comment moja hapa ya shabiki alisema King anafaidi sana. Baada ya jamaa ku comment King anafaidi, Niffer alikuja akamjibu hapa, usinidhibie riziki bwana, samani. Hivyo ndivyo alivyoandika Niffer, alivyo reply kwenye comment ya mshikaji. Alimjibu usinizibie riziki bwana, samani. Amemwomba mshikaji asimzibie riziki. Sasa King anafaidi, usinizibie riziki bwana, samani. Hii riski wewe kinamna yako wewe ambaye unatusikiliza kupitia video hii, unadhani ni riski gani? Unachukulia Niffer pale maanisha huyu bwana asimzibie riski gani? Mimi nakupa maoni yangu. Niffer ni binti ambaye kwa kweli hayupo kwenye ndoa, na hadi sasa watu wengi tunasema tu yuko na Alikiba, mara wengine anagusa yuko na huyu, mara yuko na yule, lakini hayuko kwenye ndoa. Na kwa kweli hakuna mwanaume ambaye yeye mwenyewe Niffer ametoka wazi na kusema kwamba ndio mwanaume wake. Sasa anaposema tusimzibie riski au anaposema huyu mdau aliye comment kwenye page yake asimzibie riski, manake Niffer anamaanisha kwamba yeye yuko single na hana mtu. Sasa unapoenda kuandika kwenye page yake kwamba anatoka na Alikiba, unaweza kusababisha kwamba yule aliyekuwa akimfikiria, yani mwanaume ambaye alikuwa anamfikiria labda kumapproach Niffer aweze kuwa kama mpenzi wake au aweze kumwoa, anaweza akashindwa kufanya hivyo kwa sababu ya kuona kwamba watu kwenye comment wanasema kwamba Niffer ni mali ya mtu. Hiyo ni kwa upande wangu nilivyoelewa huu ujumbe wa Niffer wa kumwambia jamaa kwamba asimzibie riski, asimzibie riski bwana, samani. Alafu amemaliza kabisa na kuomba samani, hataki mambo mengi, msije mkamjazajaza yeye na Alikiba, hamna kitu kama hicho. Hiyo ni kutoka kwenye page ya Niffer. Nikuombe endelea kuwa pamoja nasi, kikubwa subscribe YouTube channel yetu, tuendelee kupeana taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,